Tumepata bahati, tumepata baraka, lakini pia na heshima kubwa ya Inspector.
Harun Babu.
Amekuja kututembelea akisema kwamba jamani, shughuli zimekuwa nyingi, safari za hapa na pale, lakini leo wacha nipite Planet Bongo. Karibu sana.
Bana, nashukuru sana.
Karibu sana. I said tuko na raha sana.
Yeah.
Tuko tumepata taarifa kwamba Inspector atapita, basi tumekuwa na furaha kweli kweli.
Yeah. Ni kweli producer wa kipindi amekuwa akinicheki mara kwa mara, namshukuru mdogo wangu amenisumbua sana bwana.
Yeah.
Tunataka ukaongee chochote tujue nini unafanya saizi, uko wapi na kuna project gani zinafuata.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo nimefarijika sana kuwa EastAfricaRadio katika kipindi cha Heshima Bongo Flava na kuniheshimisha leo.
Ndio. Oh yeah. Asante sana.
Kwa hiyo ni time yangu ya kusema chochote.
Ndio. Ndio.
Time yake kusema chochote, lakini pia sifa ambayo nimepata Inspector katika interviews ambazo nimekuwa nikiziona, kila mtu alikuwa akicomment pale kwamba ni storyteller mzuri sana. Yaani ukimsikiliza ana mtiririko wa kukuhadithia kitu hata kama haukuwepo
For sure.
Yeah.
ukakielewa.
Unapata picha.
Unaambiwa hivi zile ngoma zake ambazo kwa anamwimbia mdada, watu walikuwa wanamtengeneza mdada wenyewe kichwani kwamba huyu mdada alioimba na Inspector hapa.
Huyu mtoto wa geti kali nani huyu?
Yeah.
Ni hatari, hongera sana kwa hilo.
Shukran sana.
Kwa hiyo sasa hizi safari za hapa na pale ukawa upatikani ni chaka tu chaka ama kuna shughuli nyingine?
Ni tua hiyo hiyo ndani ya music. Unajua tunaishi kwenye music na nchi yetu kama unavyojua ni kubwa Tanzania.
Ni kweli, ni kweli.
So kuna watu bado wanahitaji burudani, kwa hiyo tunatoka tunafanya huku tunafanya shughuli zingine. Kwa hiyo ilikuwa ni tua ya kimuziki na tua ya kwenda kutambulisha wimbo wangu mpya ambao nimeachia hivi.
Oh yeah. Na 16 eh? Oh yeah, good.
Yeah.
Kwa hiyo Inspector unafanya mazoezi sana, unakula vizuri sana, unapumzika sana. Kwa sababu Inspector Harun Babu, lakini sio babu.
Kwa nini umeniuliza?
Yaani na miaka yote hiyo ambao tumekufahamu, tumekujua ukifanya kazi vipi?
Unajua kwanza kikubwa zaidi kujitambua, alafu unajua mwili haujengwi kwa tofali, eh?
Hakika. Ndio.
Afya muhimu, afya muhimu.
Afya muhimu kweli.
Kwa hiyo kujijali, kujitambua, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah amenijalia mwili huu ambao kila siku watu wananiambia ubadiliki. So si kwa jitihada zangu pekee, ila Mwenyezi Mungu naye ananijalia afya njema.
Ndio.
Kwa hiyo nasema alhamdulillah.
Safi.
Na Mama Nasiri naye mapokopoko na manjari na nini, juisi
Kweli.
Good.
viwisi pale anaandaa vitu kaa hizo zinafanya mwili unakuwa unaujenga vizuri. Kwa hiyo
Safi.
Mimi
niseme tu hivi yani.
natamani kujua kwa nini ilikuwa ni Inspector Harun Babu. Mimi since nimeanza kufuatilia muziki, nimekujua, naiona Babu iko pale.
Yes. Yeah. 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 Mimi mara ya kwanza watu walikuwa wananiita hili jina kwa siri kidogo.
Okay.
Mimi hili jina nilipewa tu mtaani kwa sababu mazingira ambayo tulikuwa tunaishi kwa kipindi kile, ukitaja hiyo TMK Mikoroshoni ambayo hiyo ni TMK yenyewe real, ambapo kulikuwa kuna base yetu.
Yeah.
Kwa kweli mazingira yalikuwa hatarishi sana kwa miaka hiyo ya nyuma. Vijana wengi walipotea, vijana wengi ambao hatuko nao saizi, wengine waliingia kwenye matumizi mabaya ya vileo na vitu vingine kaa hizo. So mimi nilikuwa naishi nao, alafu naweza kuwaambia.
Sasa.
Nilikuwa na uthubutu huo wa kuwaambia naishi nao, na nilikuwa na uthubutu wa kuwaambia kwamba hebu kwa nini tusiachane na hivi vitu, tuachane na uselamavi, hebu tuache hivi. Tukifanya hivi hivi hatuwezi kuishi au hatuwezi kufanikiwa au hatuwezi kuendelea mpaka tulete huu uselamavi.
Ndio.
Kwa hiyo baadhi yao wengi nilifanikiwa kuwaondoa na kuwaingiza kwenye kituo cha dini Don Bosco.
Yeah.
Wengine wakawa na vipaji wanacheza basket, wengine wakaingia kwenye music industry, mpaka saizi wengine wapo kwenye music. Kwa hiyo tulikuwa nao. So jamaa babu, babu, jamaa huyu bwana, huyo anakuja, yani ikawa hivyo.
Sasa.
Mzee wa hekima anakuja, babu babu. Sasa mimi nikawa najiuliza nani wanamuita babu, wenyewe walikuwa wanaficha, alijawa live sana, lakini kati ambao waliliasisi hili jina ni Wandava Clark na pamoja na Manzese Crew.
Ndio.
Ndio walikuwa wanapenda bana babu huyo jamaa akija yeye anatutoa nje ya mstari na nini, yani hivyo yani kwamba ile busara zangu na nini, basi nikaona niliendeleze, ikawa hivyo aka Babu, Inspector Harun aka Babu.
Safi.
Kwa hiyo lilikuwa la siri, lakini baadaye mimi nikaona kuna haja ya kutumia just like identity, sio babu wa mvi au kula chumvi, lakini nimekulia kwenye huu muziki.
Oh yeah. Hakika. Safi.
Na Inspector, kwa sababu Inspector unajua ni kitengo hiko.
Yeah. Inspector, hili jina la Inspector bwana, unajua kipindi kile cha Gangwe Mob, wakati tunaanzisha kundi la Gangwe, unajua sisi tulikuwa tunatafuta sana tupate majina yetu, tupate identity yetu ambayo inatengeneza sura ya mziki wetu Kama hip hop culture yetu iwe ya Afrika lakini ya Tanzania pia.
Hakika.
Majina mengi yalikuwa ya kizungu sana, lakini tukaona kaka zetu kama Kwanza Unit wakabadilisha wakawa wanajiita Kwanza.
Yeah.
Ikaja GWM, Gangster with Matatizo. Lakini majina yalikuwepo sijui Live Fun or Sense, sijui Live with Purpose, sijui yani majina fulani ya swagi fulani.
Yeah.
Bound to Pound Gangster. Umeona zilikuwa hizo. Sisi tukaona kuna haja ya kuleta sura mpya katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Hakika.
Tunaletaje hiyo sura mpya? Sisi tutafute jina fulani ambalo litakuwa lina Kiswahili Kiswahili, alafu kwa nini tutumie majina ya nje? Kwa nini tusitumie, kwa nini kiwe na Kiingereza sana hivi, slang sana hivi? Tupate hiyo culture basi ili tutengeneze kitu chetu. So ndo ikaja hivyo da, tukawa tunajiita Magangwe.
Yeah.
Magangwe it means yani mtu fulani anayestamili sana, mwanajeshi, mtu anayehimili vishindo. Unajua askari, Askari ana hapa kwa ajili ya kwenda kuipambania nchi yake na kulinda mipaka ya nchi yake.
Ndio. Nchi yake. Yes.
So ni kama gangwe. Kwa hiyo ikaja ile Magangwe, Magangwe. Hawa Magangwe, ili sound poa, DJ Bon Love, DJ and producer Boniface Kilosa ndo akaiweka hiyo Gangwe Mob. Kuanzia leo nyinyi mtaitwa Gangwe Mob. Huyu ataitwa Inspector, mbele jina lake kamili Harun, huyu ataitwa Luten Kalam. Kwa hiyo ndo majina yalianzia hapo. Sijui
Kumbe
Majina.
umenisoma?
mkapata majina ya vitengo.
Ehe, majina yalianzia hapo.
Okay.
So nafurahi nikikutana na wale ma inspector original ambao wamepitia kwa jeshi, wanafurahi, wanasema, wewe inspector umepitia jeshi gani bwana?
Yeah. Yeah.
Hebu tueleze.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo yani ni jina tu ambalo na suspect, lakini kwenye sanaa.
Hakika. Safi.
Yeah.
Ningependa pia kufahamu upekee wa majina hayo, like inspector, luteni, professor, afande. Yani kuna kila mtu alikuwa na upekee wa jina lake, lakini upekee wenye hadhi.
Ndio.
Yani mtu anakaa anajitafuta na kusema okay, hili jina sasa hili ndo linalifaa.
Yes. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kipo hapo katikati?
Linaendana. Of course ni hiyo kwamba kutafuta ile identity, alafu pia unapovaa uhusika inabidi ubebe.
Kabisa.
So kwa kipindi chetu ukimsikiliza kwa mfano unasikia Afande Sele, unajua huyu ni Afande Sele. Ukimsikia Professor J Daddy, unajua huyu ni Professor J.
Sikia professor. Ndio.
Ukisikia Inspector Harun, unajua huyu ni Sir Juma Nature, unajua ni Juma Nature.
Inspector.
So ule upekee ndo umefanya kutengeneza hizo identity na tuzibebe.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilichokuwepo hapo nyuma yake.
Kabisa. Oh yeah.
Yeah.
Kingine pia kuna raha unaipata sasa hivi kutoka muziki ama wasanii wa Temeke. Yaani kwa namna ambavyo nyinyi mliibeba Temeke na sasa hivi, ama kuna sehemu nyingine ambayo unahisi yeah.
Sisi kitu ambacho tunamisi sasa hivi, tunamisi ile identity inaondoka sana kwa sababu ya tunaweza kusema waliokuwepo sasa hivi vijana wanaokuja upcoming artists wanakuwa wanashindwa sana kuwa wabunifu.
Yeah.
Yani ile creativity imepungua kwa sababu wengi wanakimbilia sana sokoni na uwanja umekuwa mpana sasa hizi kuna platform nyingi za social network. Mtu anatengeneza kitu tu ambacho anaona yeye kitamuingizia bila kuangalia athari za kutengeneza ile identity.
Kabisa.
So kuna hicho ambacho tunakimisi. Tunasema hatupati vipaji vipi? Unaona kuna watu wanatoka, unaona kabisa da, ukimsikiliza unaona huyu katengeneza kitu cha kwake, lakini wengi wamekuwa wana bite bite kama wanafanana na nini. Kwa hiyo tunaikosa hiyo rap ya Temeke ambayo tuliiasisi kama GWM kaka zetu, Gangwe Mob, LWP, Mabaga Fresh.
Yeah.
Yani wanaokuja rappers wa sasa hivi ukiwasikia mtu anajiita mfalme wa Temeke. Kuna mdogo wetu mmoja na rap vizuri, lakini unasikia ana swag ambazo si za Temeke. Yani ile culture ya Temeke ni kitu ambacho tunaweza kusema inapotea. Kwa hiyo tunajitahidi sasa hizi tutengeneze rappers wapya ambao watakuja kwa staili ile, ili kusudi hapo mbeleni waweze kulibeba lile neno Temeke yenyewe. Na ndio maana sasa hizi umeona
Yeah.
Temeke tunajaribu kuonyesha kwamba ile identity bado haijapotea kwa sababu iliubeba mziki huu wa Bongo Flava ya na hip hop ya Tanzania kwa ujumla.
Hakika.
Tukisema kwamba Temeke ilianza kupotea kwenye ramani baada ya kuwa na heshima ya muda mrefu ya uwepo labda wa TMK wanaume kipindi hiyo anaachia damu mpaka Moro, unajua
Yeah.
Yeah.
ilikuwa yani tayari title sasa mtu akisikia Temeke anajua kwanza mtu akiingia Dar asipoenda Temeke siku anaona kama bado sijafika Dar, kwa sababu Temeke ilikuwa top.
Yes.
Yeah.
Yes.
Baada ya TMK kuanza kuzinguana, kina Juma Nature kuanzisha TMK yao nyingine, inawezekana pale ndo ilianza kuleta tafulani ya uwepo wa umoja wa wasanii kutoka Temeke.
Hiyo inaweza ikawa moja ya sababu, lakini pia inaweza ikawa kuna sababu nyingine nyingi.
Yeah.
So time ambayo watu walikuwa wanaiwakilisha Temeke, ukiangalia sana hata hao waliokuwepo kwenye crew nzima ya TMK family, sio wengi wanaishi Temeke. Wengine walikuwa nje ya Temeke, lakini walikuja kuibeba base ya Temeke kutokana na walikuwa wanafanya mitindo ya style ya Temeke. Kipindi. Kikubwa zaidi naweza kusema wale making Nature Inspector ambao walikuwa wanasimamisha ile Temeke yenyewe.
Mm.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna ushindani mkubwa sana. Sasa kuna kipindi tuliachana na shughuli hii, tuliiweka pembeni, tukaendelea na majukumu ya kifamilia.
Yeah.
Nadhani hapo ndo ilikuwa kidogo tuka fell down kwa ajili ya uwakilishi ule wa ile identity ya Temeke.
Mm.
Lakini nasema now we back again na kazi zinaendelea, na amini kabisa watu wata enjoy kile kitu ambacho wanakitaka, kwa sababu tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page zetu huko, watu wanatufuata kule, wanatuuliza bwana, sisi tunataka ile style, tumeimisi ile style, tunataka kusikia katuni, tunataka kusikiliza zile words play, jinsi mnavyocheza na maneno, mnafundisha, mnaburudisha, mnafurahisha.
Mm-hmm. Yeah.
So tumeona tuje, lakini nyuma yetu kuna vizazi vingine ambavyo tumeviandaa na tunavitengeneza, viko studio vinapika, na watu wataenjoy kile kitu ambacho walikimiss cha Temeke. Kwa mfano, ukisikiliza kwenye kazi yangu mpya ya Kuku Katoboa Tenga, unapata zile words play, unapata yale maneno ya shombo, unapata vile vitu ambavyo kidogo ulivimisi.
Yeah.
Ukisikiliza kwenye Mzee wa Busara remix part 3 ambayo naweza kusema wimbo namba 3 tuliofanya na Juma, tuliorudia kwa mara ya tatu, tumefanya kwenye identity ile ya Temeke ili kwa ajili ya kusimamisha Temeke.
Yeah.
So now tuna project nyingi zinakuja, watu wetu, fan wetu, kwa sababu ule umoto wa Temeke ule tunataka tuurudishe, tunaujenga tena upya.
Safi.
Itakuwa rahisi hiyo kwa sasa hivi kwako wewe na Sir Nature kufanya kazi kwa pamoja kwa muendelezo ule ule ambao utafaa, kwa sababu tunaona Nature pia yuko TNC, kwa hiyo
Unajua
Mm.
anaweza kuwa yuko busy pia na washikaji zake pale, huku
Na mambo mengi mengi.
of course hiyo TNC uzuri wake ni kwamba TNC ni watu kutoka Temeke ambao
Inspector akaonekana tulia.
Yeah.
walikuwa wanawakilisha TMK Wanaume Family.
Mm-hmm.
Japo wengine hawaishi Temeke.
Yeah.
So ukiangalia ukaribu ambao mimi na Juma katika ushirikiano wa kufanya kazi kukuza hii industry ni rahisi kabisa, kwa sababu mwisho wa siku kazi hazina mipaka, kwamba huyu nimzuie asifanye TNC labda ili kusudi afanye project hii.
Mm-hmm.
Nafasi ipo, wakati wa kufanya TNC atafanya. Kama nilivyomsubiri alienda kufanya hizo project za TNC akarudi, tukafanya kazi zetu, tukaendelea na project yetu.
Yeah.
So hatuna mipaka, tunaangalia tu kwamba nani nifanye naye kwa kipindi kipi na muda gani. Ni hivyo.
Oh, yeah.
Yeah.
Safi, hesabu nzuri kabisa ambazo zimenyooka kweli kweli. Mimi nataka nimuulize Inspector, hivi ukiangalia sasa hivi mashairi na tungo za vijana wetu, bado unaweza kuandika ngoma 200 mpaka 300 kwa siku? Au watu wamejitahidi sasa eh?
Yeah.
Yeah?
Yeah, unajua kila nyakati wanasema kila nyakati zina nabii wake, na kila wakati watu wanabuni vitu vyao ambavyo wanaona kwa wakati ule vinashika au vinabamba.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa uandishi wetu sisi kwa kweli ulikuwa mgumu kidogo, na ukiangalia na uandishi wa sasa hivi kweli unaweza ukatoa hata nyimbo 500. Kwa sababu unakuwa na vitu vingi sana vya kuongea.
Kumbe bado eh. Ni kweli.
Alafu unasema sasa katika wimbo huu wa dakika 2.5 au 3 hapa mimi sinatoa album 10 hapa.
Hauwezi.
Unaona?
Ndio.
Lakini kutokana na wakati uliopo inabidi ucheze na wakati na vile watu wanapenda. So tukiimba kwenye hizo 16 bars zetu au bar 16, bar 10 nini, unajiona kama hujatosheleza.
Oh yeah. Mm-hmm. Okay.
Mtu kama Jmo ni storyteller mzuri, umezungumzia kuhusu waandishi wanaohadithia.
Yeah. Yes.
So ukimpa wakati mdogo, lakini sasa kutokana na ulimwengu unavyotaka inabidi twende nao hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah, lakini upeo ule wa kuchora bado upo sana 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 na uwanja mpana sana.
Oh yeah. Nyimbo 500.
Yeah. Yeah.
Tukilinganisha brothers ambao mlikuwa mnafanya hii game way back kwa
Yes.
Yeah.
kimaandishi, kwa kusema uandishi wa rhymes na vitu kama hizo, kuna watu wanazirate kwa angle tofauti tofauti.
Yes. Yeah. Yeah.
Ukikutana na vijana wa 2000 wanasema brothers walikuwa wanatuimbia vitu gani bwana, ukisikiza ngoma zao mbona uandishi wao kama ulikuwa mwepesi kabisa huu.
Yeah.
Ndio.
Wakija wakisikiliza vijana wenzao sasa hivi wanaona kama sasa hivi ndio vitu ambavyo brothers ilibidi wafanye.
Yeah.
Ikionekana tena kama nyinyi sasa hivi mnaporudi kwenye game ukaimba kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya zamani, unaonekana kabisa brother game imewashinda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa mtu anayekusikiliza sasa hivi unaweza kumwambia uandishi wa game ya zamani ulikuwa mgumu kwenye kipi?
Yeah. Yani unajua nikwambie, unajua ndio maana mimi nasemaga kila siku mziki hauna mipaka mwisho wa siku.
Yeah.
So kila mtu anavyodhani na anahisi yeye anaweza akaona kwamba mbona walikuwa wanafanya vitu wanatuyayusha, walikuwa wanaimba nini.
Ndio.
Lakini mimi nimekaa na wadogo zangu, mfano mdogo tu Whozu, kuna safari fulani nilisafiri naye, tulienda kwenye show moja Kigoma, tukawa tuko karibu tunazungumza hivi, akanambia unajua brother, nyinyi mlikuwa mnaandika vitu vingi sana, hebu nitumie madede yako ya zamani kidogo, ujue mimi nasikiliza sana.
Ndio.
Unaelewa? So kuna mwingine yeye anaona kama vile vitu vilikuwa vinamiayusha, lakini kuna mwingine anapata madini kupitia hivyo hivyo.
Ni kweli.
So mwisho wa siku binadamu halingani. Katika hao hao wanafanya industry saizi, wengi sana, 80% wanasaruti kitu ambacho kilikuwa kinafanywa nyuma na katika uandishi wake.
Yeah.
Na ukiangalia sio kwamba nyimbo zote sisi tulikuwa tunafanya za style aina moja au kwenye mlengo mmoja. Sisi tulikuwa tunafanya nyimbo zingine tunafanya za kuelimisha jamii, zingine zinakuwa za kufurahisha, kuburudisha, mitindo tofauti tofauti. Tulikuwa tukai kwenye reli moja tu, mapenzi kidogo, tunaimba kuhusu jamii kidogo, tunarudi kuzungumzia maradhi na athari zingine. So mi nasema bado kila mtu ana nafasi kwenye tasnia ya kuonyesha kile chake ambacho anacho, na siku zote kizuri kinajiuza.
Ni kweli.
Tukizungumzia labda atasema waliofanya mziki nyuma kidogo wameishiwa, lakini ukiangalia ngoma yangu watu wameipokea kwa kishindo kikubwa, kitu ambacho mimi sikukitegemea. So kwa nini watu wana feel leo hii Charles Koffi Olomide anafanya kazi sasa hivi na kizazi kipya hichi hapa.
Huyu hatari.
Kweli.
Ana miaka mingapi? Wanamuita Mopao, legend kabisa.
Mingi sana.
Mimi na yule mzee unaweza kunilinganisha kiumri?
Hapana.
So lazima tujiulize hicho kitu. So niseme kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake na uhuru wake, lakini nasema mwisho wa siku mziki hauna yani mipaka.
No, yeah.
Unaweza ukafanya kwa staili yako ile ile ya way back, lakini ukashangaa imetoboa na nyimbo imehit tu.
Oh, yeah.
Lakini mtu anaweza akafanya yeye kwa swag zake, naye akachomoka akahit. Lakini hizo hizo swag watu wanaweza wakazikataa pia, wakaona huyu katuimbia nini,
Ni kweli.
Atiei.
hatumuelewi. Kwa hiyo mwisho wa siku mziki hauna, lakini siku zote mziki hauna mipaka, lakini kizuri kinajiuza.
Sawa sawa. No, yeah. Naamini watoto wa Afrika, Harun Babu yuko hapa, tunapiga next story na mambo yanakuwa mazuri, si ndivyo?
Si ndio sasa?
Mimi kuna kitu ambacho ningependa kukifahamu kutoka kwa Inspector. Nataka nifahamu maneno ya watu, maneno ya teams ama watu wetu wa karibu yanaharibu maisha ya wasanii.
Yes.
Naongelea hivyo kutokana na experience ya kwako wewe na Juma Nature kipindi hiyo, lakini sasa hivi kinachotokea kwa Marioo pamoja na dansa wake Chino, yani kuna maneno fulani hivi ambayo yanaingizwa kama wivu, yani ya kuchochea watu wagombane. Nataka nifahamu.
Hivi vitu vipo katika maisha ya kawaida, maisha ya wasanii, maisha ya wanamichezo. Yaani watu ambao mliokuwa karibu, kuna watu wenu wa pembeni wanaweza katengeneza hicho kitu. Kwa mfano kama friction yangu mimi na Juma, yani sisi tulikuwa tunaangaliwa kama mahasimu wakubwa ambao hatupikiki chungu kimoja, lakini sisi wenyewe tukikutana tulikuwa tunapiga story, kwa sababu watu nyuma pazia huko watu wenyewe wanashindana, bana Juma Nature mkali kuliko Inspector, Inspector mkali, lakini sisi ndo tunajuana vizuri kwamba mwenzangu mkali kwenye nini na mimi mkali kwenye nini.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Mkali kwenye nini?
All in all, Mungu hawezi kukupa vyote, kuna kingine utakuwa umebite kwa mwenzako na mwenzako atabite kwako. Unajua hiyo eh?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Si ndio?
So mimi na Juma tunajuana kwamba bana mwenzangu huyu ni mkali wa melodies, kwenye uandishi brother ananisaidiaga hivyo, tuna share.
Yeah.
Lakini watu wanapokutana wao lazima watengeneze competition yao. Lakini sisi tulikuwa tunaichukulia kama chachu ambayo inatufanya Tufanye mziki mzuri, kwa sababu wao walikuwa wanatupush. Umeona jamaa kadondosha jiwe? Kashatufunika, naambia tulia, na mimi naingia chimbo na dondosha jiwe.
Ndio.
So ukiweka hiyo kama biashara na kuleta msisimko kwenye music sio dhambi, lakini ukiipelekea ikawa friction, conflict kabisa, ile bifu lile mpaka la uadui tena,
Sawa sawa.
Watu mnakuwa msemeshani tena muongei.
amsemeshani nini, uadui mkubwa, hiyo inakuwa sio nzuri kwa wakati ambao tuliokuwa nao, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaenda kuyamaliza matatizo na kutengeneza umoja.
Yeah.
Sasa wewe ukiwa unaunda kitu kama hicho kiendelee kuwa na hivyo, haileti picha nzuri, na ndio maana sasa hivi unaona tumekuwa na ukaribu mkubwa sana na mdogo wangu Nature.
Yeah.
So tunazeeka sasa hivi, kwa hiyo ile picha watoto wetu hawatakiwi kuiona hivyo.
Ah, kabisa.
Yeah.
Bwana, Mzee wa Busara ni miongoni mwa track pendwa ya vijana wengi sana wanaopenda hizi storytelling.
Ndio.
Wanavutiwa na story ya Mzee wa Busara.
Yeah.
Mzee wa Busara mlokuja kuirudia mmefanya kwa Mr. T-Touch.
Yes.
Lakini ni kama P-Funk akupendeza na utaratibu wenu kwa sababu yeye pia amekuja ameirudia tena na Country Wizzy.
Yeah.
Mliwasiliana na mkubwa P-Funk Majani au ilikuwa ni
Yeah, yani ile ngoma ametoa baraka zote kuanzia Majani.
Okay.
So producer ambaye amefanya kwamba sisi tunarudia. Sisi tuna right kwenye mashairi yetu, na yeye pia kama mbunifu wa beat ana haki zake. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Unajua ule wimbo ambao waliofanya kina Country Wizzy ulikuwepo muda mrefu sana, lakini ulikuwa hujatoka.
Okay.
Watu wengi hawajui hiyo kitu. Walijaribu kurudia, mimi na P-Funk tukakaa tukasema sawa, wadogo zetu wanajaribu kufanya hizi lakini hawajafanya kwenye kile kiwango, lakini wimbo umetoka sawa, na waliopenda wameupenda. Lakini sisi idea yetu ilikuja hii kufanya hichi kitu wakati ule wimbo upo, tunajua upo, lakini tuliona hauwezi kutuathiri sisi wala yule mfanyaji wa ule wimbo. Yeye ana nafasi yake kama Country Wizzy na sisi tuna nafasi yake yetu kama INSPECTOR HAROUN na Juma Nature. Sisi tumerudia kwa sababu tumeona tufanye modern beat, lakini kwenye uandishi wetu kupata uhalisia wa ile hadithi, tukaona mimi na yule bwana tukifanya tena uwimbo utakaa vizuri zaidi, na umeuona umefanya vizuri.
Itakuwa ndio.
Kabisa.
Kwa pamoja before ile ngoma ya kuirudia Country Wizzy mlikuwa mshaona kwamba haijafika viwango. Sasa imekuwaje imetoka kama haijafika viwango au ilibidi tu itoke kwa sababu ipo?
Sikufuatilia kwa ukaribu zaidi, lakini mimi niliwasiliana na P-Funk Majani kwenye hii project ya wimbo wetu mpya. Akasema, akaniambia, akanidokeza kwamba kuna wimbo fulani wamefanya kina Country Wizzy. So sisemi kwamba ule wimbo waliofanya kina Country ni mbovu au ni mbaya. Unajua mtu anaweza akarudia. Kwa mfano nyuma kuna mtu alifanya wimbo wa Asali wa Moyo.
Yeah.
Unaona, ndio maana wanasemaga sisi huwaga tunakataa, kwa sababu mtu anapokuja kukifanya kile kitu afanye kwenye kiwango kile au zaidi yake.
Hakika.
Unapofanya remix unatakiwa kuifunika remix. Ukifanya remix haujaifunika remix, haujaitendea haki ile nyimbo, ina maana unaenda kuiharibu. Na ndio maana kuna watu wengine waliofanya mziki nyuma kidogo, kwenye eji yangu mimi wanakataa, nakwambia mpaka ulete mashairi aridhike na nini na nini na nini.
Yeah. Kabisa apitie.
So vitu kama hizo apitie aseme sasa hii inaweza ikaenda au ikaenda.
Ni kweli.
So niliambiwa kwamba kuna wimbo umefanywa, lakini mimi sikufuatilia kwa ukaribu. Lakini P-Funk baada ya kumwambia kuhusu hii project ilikuwa na baraka zote. Sio mbaya waliofanya wao, lakini hauwezi kufikia kwenye viwango ambavyo tumefanya mimi na Nature.
Yeah, ni kweli.
Wacha niseme hivyo.
Wacha useme.
Lakini sisi tumerudi kwenye tumesema tufanye na modern beat. So Majani alitoa kibali cha kufanyika kwa huo wimbo, lakini sisi kama tukiwa washahidi wa ule wimbo, basi tulikubaliana wote kwa pamoja, ndo ukafanyika ukaenda hewani.
Oh, yeah.
Yeah.
Hivi shida inakuwa iko wapi mpaka sasa tunaendelea kudokoa dokoa katika miziki mingine kuushibisha muziki wetu? Miaka 9 iliyopita uliongea hivyo, lakini 2024 hii hapa tuko nayo, tuna shida hii hii, yani shida ile ile, kama
Ndio. Ile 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 ile.
Mambo hayabadiliki.
vile uliona mbali. Mambo hayajabadilika.
Unajua shida hapo inakuwa vipi?
Yeah.
Sisi tunakwenda sana sokoni. Unajua sisi wabongo tulikuwa tukiangalia sana income.
Maokoto.
Kwa hiyo na wadogo zetu sana sasa, soko linataka hivi.
Yeah.
Bana, lakini bwana hii hapa tu, peleke hewani, peleke bwana. Unaelewa Hiyo ndo shida, lakini kama tuna uwezo wa kustahimili, tunaweza kucreate cha kwetu kizuri kabisa.
Ni kweli. Yeah.
Identity ya Bongo Flava imepotea, lakini kulikuwa kuna mziki unaitwa hivyo, una ladha hiyo ambao wameutengeneza P-Funk Majani, Master J, Enrico, walitafuta touches.
Mhm. Yeah.
Kule wenzetu Kenya walikuwa na kitu inaitwa genge, wakawa na style yao kapuka nini, mitindo yao ya rap fulani ya Kenya, ukisikia unasikia hii.
Mhm. Yeah.
Sasa hivi sisi tumekuwa tuna hang hang, mara tunakwenda South Africa kidogo,
Ndio.
mapiano sana tu, mpaka Fid Q bwana kapiga michano kwenye kaniangusha kweli mwenyekiti.
Ndio.
Yes, tunakwenda Nigeria kidogo, tukiona wapopo mbona wanatoboa sana United States of America man, hawa jamaa mbona wanachana mawingu, na sisi tunaenda huko huko.
Mm. Mm. Mm.
Tupo nao.
Ndio.
So kwa hiyo sisi tumekuwa ni watu wa kuyumba yumba, tunapoteza ile identity yetu, lakini sio dhambi kama watu wanapata maokoto na kujaza mifuko yao, kuendeleza maisha yao na kuchangia pato la taifa.
Ya kabisa. Mm.
It's okay, lakini tusiache mila na desturi zetu. Na of course tuna makabila mengi, tuna Ngoni tribal, tuna Zaramu, tuna Chaga, tuna yani, tukienda kufurumua vitu huko tukachukua zile tamaduni zao tukaweka hapo.
Kabisa. Tuko hivi. Mm.
Nakumbuka kuna mwaka fulani alikuja rapper mmoja kutoka Marekani hapa, alikuwa sijui Runi sijui nani kitu kama hicho, akataka kufanya ngoma moja na artist wa hapa.
Mhm. Oh yeah.
Kipindi kile wakapata nafasi Ray C na nini, of course hatuwezi kupata nafasi watu wote.
Ndio.
Mwisho wa siku alikuwa na Ibra da Asla nadhani kwenye hiyo ngoma.
Mhm.
Mwisho wa siku maproducer walipata shida sana, kwa sababu jamaa anasema this is Africa, nataka ipigwe malimba hapa, nataka ngoma fulani. Jamaa anataka culture beat, hajataka beat za kule.
Sawa sawa. Mhm.
Umeona eh?
Mhm.
Kwa nini sasa mgeni yeye anataka kile cha kwetu, sisi hatutaki cha kwetu? Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa watu ambao wanafanya saizi, tunaweza tukawa tuna mapiano yetu, lakini hatujui tukilifurumua goma kutoka Songea huko likabadilika.
Na kabisa. Mhm.
Umeona eh?
Yeah.
Mi kuna producer mmoja anaitwa Mbezi, mdogo wangu sana, huwa mtu wangu wa karibu sana.
Yeah. Mbezi, yeah. Pata kumsikia, yeah.
Yule jamaa nikikutanaga naye ananiambia, kaka, tutengeneze mziki wa mwaka 2025 huko. Na kweli tukifanya kitu na yule jamaa, kuna ngoma moja tulifanya inaitwa Mongonyo Mongonyo. Ile ngoma haikuhit, lakini ndio imekuja kuzaa hizi singeli hizi. Watu hawajui. Ukiitafuta hiyo ngoma iko kwenye mtandao. Nitamwambia Mbezi siku moja atanipa, nitawaletea.
Sasa.
Ndio imekuja kuzaa hizi singeli. Mimi nilicreate kitu kutoka kwenye Zaram Beats, nikatengeneza mtindo wa mdundiko kabisa.
Mhm.
Ndio kitu alikuwa anafanya Benjamin wa Mambo Jambo, lakini ngoma zilikuwa zinapasua na zina hit na zinaenda, na zile zinaweza zikatufanya tukanominees kwenye, tukatusua kwenye matuzo yao huko.
Yeah. Matuzo kubwa kubwa, yeah. Ni kweli.
Lakini hizi wakisikiliza wanaona Nigerian music, South African music na nini. So hivyo, lakini kama tunaingiza income ni sawa, lakini mbeleni huko lazima tuitafute ile identity tuliyoipoteza ya kwetu.
Napotezewa.
Ndio kitu muhimu kinachotakiwa.
Sasa. Mhm.
Hasa nianze na wote ambao wako juu sasa hivi walifikiria hilo sana.
Yeah.
Yes.
Si ndio?
Kuna kitu ataleta.
Yeah.
Na nakumbuka nilipokutana na ngoma ya AY au vipi akiwa amefanya na Sir Juma Nature.
Mm.
Yeah.
Nilifurahishwa nayo sana. Nataka nifahamu kulikuwa kuna issue gani kati ya yenu nyinyi hapa na East Coast? Nini kilisababisha? Kwa sababu ni kama kuna tafulani kati yenu.
Kwa kipindi kile bwana, ni kweli kulikuwa kuna beef kubwa sana. Unajua, lakini sisi na East Coast tulikuwa tuna ugomvi. Buff G, Jizinga, King Crazy GK mwenyewe kama ananisikia, AY na Mwana FA, sisi tulikuwa tunazungumza tukikutana pale Club Billicanas tunapanga ya kwetu na nini, lakini mashabiki ndio yale yale tulitoka kuyazungumza. Fani wetu walikuwa wanatuambia kwa nini nyinyi mnakubali, yani wanatulaumu sisi tunakubali GK kasema TMK style mwisho wa kuwakilisha. Hicho ndo kilikuwa kinawauma wazee wa Temeke hicho. Wana wale wasema hapana, sisi hatuwezi. Masela wa maskani wote ndo Rafa Magusta sijui wapi, anasema bwana watoto wa mtoni kwa Azizi Ali. Wanasema haiwezekani bwana, yule jamaa katutukana, anasemaje Temeke style. Lakini sisi tulikuwa tunaona ni line tu, na kwenye hip hop culture yake, mtu akikuchana kwenye line na wewe unamchana umo umo kwenye mistari, ni kitu ambacho amefikisha ujumbe kwa kile ambacho anakifikiria, ni mawazo yake.
Ni kweli. Mhm.
Kwa hiyo unapokea yale mawazo alafu wewe unamjibu kupitia mistari hiyo hiyo. So ile ndo ikaleta msisimko mkubwa sana Kiasi ambacho sisi tukikutana na wale jamaa kwenye jukwaa moja ilikuwa tunaungana. Mimi na TMK Family tulikuwa mahasimu. Lakini ikitokea kuna East Coast pale, sisi tunaungana kuwashambulia wale. Uelewa?
Ndio mmekuwa familia.
Mnaungana mnakuwa familia tena.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilileta chachu, of course ilikuwa imekuja imeleta chachu nini, ushindani mzuri TMK East Coast na nini, mpaka baadaye tukaja kufanya nyimbo na Mwana FA na Marehemu Ngwea inaitwa Aminia.
Yeah.
Mimi nikafanya chorus mule na nini, kidogo ile beef ikaanza kupoa, akaona kumbe washikaji sasa hivi wanashirikiana hivyo.
I mean, yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo sometimes vile vitu vinakuwa vizuri, lakini ni vibaya kama vitakuwa vitaleta athari kwenye jamii.
Oh yeah.
Yeah.
Bifu za zamani zilikuwa hazikai muda mrefu sana, watu wanayamaliza eh.
Yeah. Yaani zilikuwa zinakaa, lakini zilikuwa hazijafikia ule, unajua sisi tulikuwa tuna bifu zile sio za kuvimbiana. Wadogo zetu wanavimba sana. Mtu kaja na mabouncer 15 nini, huyu anamuita yule kwenye meza ile.
Ndio, ndio. Mabausa wengi.
Yes, kwa hiyo of course ilikuwa hivyo.
Yeah.
Yeah.
Mimi Inspector, nataka nipate maoni yako kidogo na mtazamo wako kidogo. Mitandao ya kijamii kama ingekuwa inafanya vizuri miaka ya 90 na mpaka 2000 hapo katika swala zima la maadili, tungepata kuyaona haya ambayo yanatokea 2024, kwa sababu kuna vitu vinatokea mitandaoni hadi mwenyewe ukiona unashika kichwa sasa, hichi kimetokea vipi bwana?
Yani unajua utandawazi ulivyoingia kwetu tumepitiliza sasa mpaka yani unajua kitu wanasemaga cha kulisi kinakuwa kinazidi.
Kinazidi. Ni kweli.
Vya kulisi vimezidi.
So sisi hatukuwa na taratibu ya kucontrol yale mapokeo ya hizo platforms.
Yeah. Yeah.
Sisi tulihit bila hivi vitu, kwa sababu sisi ilikuwepo kipindi hicho unapanda train kwenda Kigoma, unafika kwenye vile vijiji kama Uvinza wapi huko, labda second class au buffet kule umekaa, taa zile zikiwaka za kwenye train, wanakijiji wanakuja wanajaa pale na magazeti yao, ndio yule inspector yule pale hivyo yani.
Yeah. Ndio.
So sasa hivi utandawazi umewasaidia sana wenzetu, wanafika huko na nini, lakini sasa ule ustaarabu kidogo wa kupitiliza kwenye matumizi hayo ndio unaleta shida kweli, na hilo swala ni linakuwa zito kweli.
Shida kubwa, yeah.
Kwa mfano kama sisi wenye familia inabidi kuanza kucontrol mapema kwa sababu haizuiriki. Mitandao ya kijamii imeshaenea na hizo vitu hazikwepeki, kwa sababu ukikwepa ina maana yake technology itakuacha nyuma.
Kabisa.
So kikubwa zaidi ni kuhandle taratibu hii situation na wenzetu wajitambue basi kwamba tuko kwenye ulimwengu huu. Manake saizi bwana mambo yanatibuka kweli kweli.
Si ndio?
Utasikia bwana Twitter kumechafuka huko, Instagram kumechafuka huko.
Ni kweli.
Sijui kuna jiwe langu jipya linakuja lingine linazungumzia hayo mambo.
Facebook wapi kuma, yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Umetukusanya.
Good, inapendeza. Sasa kuku katoboa tenga, Inspector Haruna
Si ndio?
Yes.
16 Chorus Killer.
Aminia.
Ilikuwa vipi hii mpaka ikaja?
Bwana, unajua kwanza msemo wenyewe ulivyokaa unamaanisha kuku katoboa tenga.
Yeah.
Yaani kama mtu fulani hivi alikuwa kwenye hustling sana, kapata shida sana na nini na nini, lakini akaja akasort out, akafanikiwa baadaye.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo mtu akipita mtaani anasema da, mwanangu naona kuku ametoboa tenga. Au mtu alipitia kwenye situation mbaya sana. Get well soon brother, Professor J aliugua.
Yeah. Kweli.
Yani kuugua ni ibada kama unavyosikia mwenyewe alivyokuwa anaielezea. Moyo ulizima mara mbili na nini. Leo tunamuona akiwa na faraja, amerudi kwenye afya yake, anaendelea kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo kuku katoboa tenga.
Sawa sawa.
Kwa mfano mtu bwana alichoka sana, yani maisha na nini, kapigika sana, kahaso sana, kapambana, akarudi kwenye mstari.
Tayari.
Alafu ndo mpunga umecheua, zikaja
Zika.
Mkubwa hapo tenga lenyewe tu linakuwa tayari lishatoboka.
zinasoma kuku katoboa tenga.
Kuku analitoboaje? Au ndo maji yameloana?
Sasa ndo hiyo ndo misamiati tata sasa.
Umeona sasa?
Kuku katoboa tenga.
Uelewe, uelewe.
Sheria namba 1 ya tenga lazima liwe na vitobo.
Vidogo vidogo.
Yes.
Lishatoboka lenyewe tu.
We kidogo manake wewe ni najua mkali wa donta mjini sana. Umekakaa kijijini unapelekwaga kidogo kwa bibi hivi nini?
Nishaenda.
Unaonaga kuna kuku fulani akikangatua yule tunaita makoa au matembe, anawekwa kwenye tenga.
Ndio.
Alafu mule ndani kuna kuwa na vifaranga. Kwa hiyo unamwaga chakula, lakini vile vifaranga vinapenya kwenye yale matobo.
Ndio. Vina
Ndio.
Lakini yule kuku mkubwa anatoka mule? Atoki. Sasa yule ndo alotoboa tenga yule. Umenisoma hapo eh?
Nakosema.
Lakini kwa wale kiepe kalai baga kubwa nini hawajawahi kwenda kwa bibi kijijini, hawezi
Hawezi elewa.
Sikuelewa, ni kweli.
hawang'amui hiyo.
Oh yeah. Na 16 sasa ilikuwa vipi? Alisikia? Yeah.
16 ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye industry, lakini pia kama haitoshi, 16 ni mdogo wangu kwa sababu kaka yake marehemu hayati Mez B, mtu wa kwanza kuja wakati anatoka Makore Dodoma, alifikia kwangu mimi.
No. Yeah, must be. Sasa.
Aliletwa na sasa hivi mheshimiwa mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, ndo alikuwa anamsimamia kwa kipindi hicho.
Godwin okay. Sasa.
Big up brother Gondwe, wherever you are, endelea kuitumikia taifa letu kwa weledi zaidi.
Ndio.
So sasa dogo huyu, yani mimi nilikuwa namsikia na nini na nini na nini, najua kwamba mdogo wake na marehemu SB, lakini nilikuwa na kiu ya kuona siku moja nafanya naye kama kumwenzi marehemu SB.
Must be. Sawa sawa.
So alikuwa anafanya na watu wengine kina Roma na nani na nani, lakini nikasema siku moja nitafanya naye.
Oh yeah.
Ulipotokea huu wimbo huko studio, nikasema siwezi kufanya kila kitu mimi. Humo unajua kuna sauti ya nature kidogo, anasema wametoboka, kuna sauti vocal ipo, lakini nilisema asifanye Juma.
Okay.
Ngoma nyingi shafanya na Juma, lakini zingine zipo pia kwenye project yangu nafanya na Juma. Hii akae 16.
Oh yeah.
Kwa nini 16? Kama ulivyosema ni chorus killer.
Chorus killer.
Si ndio?
Jamaa ana uwezo mzuri sana na mavokali mengi sana mpaka producer asema basi anatosha. Kwa hiyo ndo
Utatuua.
Oh yeah.
tukawaletea hiyo zawadi watu wetu.
Basi sawa, acha tuisikilize zawadi.
Hata kabla tujaisikia hapo, nilikuwa nataka tuirate kwa namna yako wewe.
Yeah.
Yes.
Kwa miaka 15 iliyopita, tukimchukua msanii gani tunaweza tukasema alikuwa na hadhi ile ya kutembea na bouncers 15?
Yaani mdogo wangu leo ananibana sana na maswali.
Bounces 15.
Yaani tukirudi ile miaka 15 nyuma hapa kati, nani alikuwa na deserve na kabisa yule bwana kwa muda wake ule ilibidi apewe mabouncer wengi sana.
Yeah. Alipaswa.
Sasa ukichukulia, unajua sisi wakati tuna hit na hit wote tu.
Oh yeah.
Sisi tulikuwa tuna hit wote tu kwenye link yetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunapishana. Unasikia Inspector na ngoma kali, Professor J na ngoma kali, fulani na ngoma kali. Kwa hiyo niseme wote tu walikuwa na hadhi hiyo.
Wote tupewe bouncers wengi.
Wote tunaondoka.
Hata 20 nani.
Sasa hivi unaweza ukipewa bouncer unakubali?
Of course unajua kuna baadhi ya maeneo unahitaji security, lakini sasa ukijiangalia hivi, eti nimezungukwa na mabouncer, sijui na make picha gani?
Sasa ni brandi. Unajua sasa tukiwa naona hivyo unatishika kwamba tuweke pale kwa.
Yeah. Unajua ulinzi unahitajika, lakini asiwe mapambo.
Yeah.
Manake bouncers wetu wengine hawa kama puto tuna sindano. Tatizo linakuwa hilo. Inakuwa fashion, ukimsukuma kule ameenda.
Ndio. Ameenda.
Kwa hiyo wanakuwa wanapiga tu suti zao kali na nini.
Lakini uwezo hamna.
Bouncer ukitokea mtini anakimbia.
Lakini katika ule mtiti ule watu walopinda, natoka baruti. Sasa unakuta sisi tunatembea, of course tunakuwa na security yetu.
Yeah.
Lakini unamkuta mtu wa kawaida tu. Lakini mwenyewe anajua sehemu za kukugusa, akikugusa kidogo unatulia chini.
Huwezi kumdhania yani.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu ni wenyewe wameitengeneza kama fashion, kama kubrandi, sio mbaya, mimi nasema sio dhambi, pia wanapendeza.
Yeah. Hakika.
Na mimi wakati na launch ule wimbo wa Mzee wa Busara, Juma kidogo alipata udhuru.
Yeah.
Nimefika pale tulifanyia hapa Kilimanjaro, Regency Hotel pale. Tulikuwa tumefanya press hiyo. Nimefika pale nikakuta kuna mabouncer kama 8, jamaa kaniletea. Nikamwambia bosi wangu, mambo gani haya? Ndo sasa hivi sasa vijana ndo itabidi hivyo tu.
Ndio.
Nikasema hakuna jinsi.
Yeah.
Nikaingia nao pale na nini. Ndo hivyo vitu ambazo watu sasa hivi vijana wanapenda, of course.
Hakika.
Kwa hiyo mi niliona ile kitu kama kwangu labda itaniletea rabsha kidogo.
Yeah.
Hadi Majani alinishauri akaniambia, babu na wewe unataka mabouncer wale wa nini? Nikamwambia sio mimi bro.
Nimekuta wamewekwa.
Washaandaliwa. So niliziposti zile picha, kuna watu walikuwa against na mimi wakapaka sana.
Yeah. Yeah.
Wengine wakasema kwa sababu ndo wanataka hivyo basi wacha twende nao hivyo hivyo.
Oh yeah.
Na mimi waga iniumizi sana. Mi comments waga nacheka tu. Mtu atukane afanyeje, akimaliza atatulia.
Sasa. Kabisa.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Kwa hiyo hii hapa inapatikana all digital platform.
Yeah, hiyo ngoma bana iko kwenye platform zote, Spotify, Audiomack, YouTube na nini.
Yeah.
Na nilikuwa na kipindi cha nyuma tulikuwa tuna contract na wasambazaji ambao zile ngoma zingine tumewaachia, lakini pia tuna contract na P-Funk ngoma za Bongo Records, lakini sasa hivi na personal account yangu ambayo sasa hivi itapatikana ngoma zote za kwangu zitapatikana kwenye kapu langu mwenyewe.
Okay. Safi.
Kwa hiyo ukiingia humo ukasubscribe, ukalike, ukanini, ukaniongezea nguvu humo, moja kwa moja inakuja kwangu mwenyewe.
Yeah. Safi.
So zile zingine ambazo tumefanya na watu wengine kama Slide Digital na wengine
Za kwao.
zipo kule na tunaenda nao sawa.
Sawa sawa.
Na ambazo tumefanya na P-Funk Majani kama Bongo Records pia zinapatikana kwenye platform zote za social network. Lakini ngoma hii na zingine nyingi zinakuja pamoja na za zamani ambazo nimefanya na kina Walter na wengine, zote zitapatikana kwenye platform zote za social network.
Oh yeah.
Manake watu walikuwa wanalalamika sana, mzee hivi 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 ya.
Na watu zipate bwana hivi na hivi.
Yeah.
Inspector, asante sana kwa